Leo tunaangalia mada ya uandishi kidato cha 4. Katika mada hii tunatarajiwa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uandishi, na hapa tutaanza na uandishi wa insha. Insha ni mpangilio wa mawazo na fikra katika maandishi kulingana na mada inayohusika. Kwa hiyo ukiambiwa uandike insha, unakuwa na mada unayotakiwa kuiandikia insha. Kwa hiyo utapangilia mawazo yako katika namna ambayo itaonyesha jinsi ulivyopanga mawazo hayo. Kwa hiyo katika uandishi wa insha, insha tunasema ili iwe bora ni lazima iwe imezingatia vigezo vyote, lakini insha zenyewe inagawanyika katika aina kuu mbili za insha, na hapa aina za insha tunaziangalia kwa kuzingatia sana mada zinazo husika katika uandishi wa insha, kwa maana ya insha inaandikwa kuhusu nini. Kwa hiyo tunapata insha za hoja na insha za wasifu. Insha za hoja na insha za wasifu. Sasa insha za hoja ni zile zinazoandikwa ili kutetea jambo fulani au kufafanua jambo fulani, na insha za wasifu ni zile zinazoandikwa kwa ajili ya kusifia vitu, watu au mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukiandika insha kusifia jambo fulani, hiyo tutaiita insha ya wasifu. Lakini pia tunaangalia muundo wa insha. Insha ili iwe bora inakuwa na muundo wenye sehemu kuu nne. Kwanza kuna kichwa cha insha ambacho huandikwa kwa herufi kubwa na hupigiwa mstari. Kichwa cha insha ndio kama anwani ya insha. Kichwa cha insha kinaelezea insha hasa inahusu kitu gani. Kwa mfano, madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, madhara ya uvutaji wa sigara, mafuriko na kadhalika. Kitu cha pili ni utangulizi. Hii ni sehemu ya pili katika uandishi wa insha, na katika utangulizi mwandishi wa insha huwa anafafanua kwa ufupi ile mada ya insha. Unafafanua kwa ufupi mada ya insha unayotaka kuielezea. Hatua ya tatu tunasema ni kiini cha insha. Hapa ndipo unapopangilia maelezo yako katika aya. Maelezo yanakuwa katika aya kwa kufuata mtiririko mzuri unaoeleweka. Sehemu ya mwisho ni hitimisho. Hapa kunakuwa na maoni, mtazamo au mapendekezo ya mwandishi juu ya kile anachokiandika. Kwa hiyo insha nzuri iliyokamilika inakuwa na sehemu nne: kichwa cha insha, utangulizi, kiini cha insha na hitimisho. Sasa tukija kwenye mambo ya kuzingatia katika uandishi wa insha, taratibu za uandishi zinazozingatiwa katika uandishi wa insha. Insha inakuwa nzuri, lakini pia inakuwa na mvuto na mpangilio wa hoja zake unakuwa unaeleweka. Kati ya mambo ya kuzingatia, kwanza, epuka kutumia vifupisho vya maneno visivyo rasmi. Vifupisho vya maneno visivyo rasmi. Tunafahamu sasa hivi matumizi ya vifupisho visivyo rasmi. Kwa mfano, mtu anataka kuandika sasa au samahani. Unaona samahani hii ilivyoandikwa. Kwenye matumizi ya simu kwa watu wamezoea sana kuandika hivyo, na hata baadhi ya watu wanaandika hivyo hata kwenye maandishi rasmi. Samahani inaandikwa kama hivi, na sio hivi. Kwa hiyo epuka sana matumizi ya vifupisho vya maneno visivyo rasmi, au mtu anasema sikatai, anaandika hivi badala ya hivi. Kwa hiyo katika uandishi hilo ni jambo la kuzingatia. Lakini jambo la pili ni kuandika utangulizi unaovuta umakini wa msomaji. Hakikisha utangulizi wako unamvutia msomaji kwa kufafanua vizuri mada ya insha yako au kile unachokiandika. Kingine ni kuandika kiini cha insha kwa mpangilio mzuri. Hakikisha umepangilia hoja zako vizuri kwa mtiririko unaokubalika na unaochukuana. Kwa mfano, kama unaandika insha kuhusu labda mafuriko, tunatarajia mpangilio mzuri utakuwa ni ule wenye kuanza kwa mtiririko unaofaa. Unaweza ukaanza kwa kueleza sababu za mafuriko, ukaeleza madhara ya mafuriko, ukaeleza njia za kuepuka mafuriko. Kwa mtiririko huo utakuwa umeandika kiini cha insha kwa mpangilio mzuri. Kingine tunasema andika hitimisho la insha likiwa linahitimisha mawazo yaliyokwisha jadiliwa katika kiini. Watu wengi katika sehemu ya hitimisho huwa wanafanya ufupisho. Yaani unakuta mtu anachukua zile hoja alizoziandika huko juu kwenye sehemu ya insha yenyewe, alafu ndo anaziorodhesha hapo chini kwamba unasema kwa hiyo basi tunaona mafuriko yanasababishwa na 1, 2, 3. Sasa hiyo inakuwa sio nzuri kabisa katika uandishi wa insha. Kwa hiyo tunakusudia insha iwe na hitimisho ambalo linabeba mawazo, fikra au mtazamo wa yule anayeandika. Kwa hiyo hiyo ni sehemu kuhusu insha. Tukija kwenye baada ya hapo kuna zoezi. Kuna zoezi tu rahisi hapa ambalo ni la kuchagua. Kwa hiyo kuna maswali na majibu ya kuchagua. Kipengele kingine kinachohusu uandishi ni uandishi wa hotuba. Hotuba tunasema ni maelezo yanayotolewa na mtu mbele ya watu. Mara nyingi hotuba tumezoea huwa zinatolewa na viongozi au wageni rasmi katika shughuli fulani, wageni wale walio alikwa, inaweza kuwa ni mtaalamu fulani katika masuala fulani, tumemwalika aje kuzungumza na sisi. Kwa hiyo anatoa hotuba. Hotuba inaweza kutolewa na mtu wa namna yoyote ikiwa amepewa nafasi ya kufanya hivyo. Muundo wa hotuba unahusisha vipengele vifuatavyo. Kwanza tuna muundo wa hotuba unaohusisha kwanza nasema anwani, yani mada au kichwa kinachorejelewa katika hotuba. Ingawa kwenye hotuba hatuandiki kichwa cha hotuba, lakini kuna jambo ambalo huwa linazungumziwa kwenye hiyo hotuba ambalo watu wanatarajia walione katika hotuba itakayotolewa. Kwa mfano, hotuba ya waziri wa afya kuhusu madhara ya ukimwi kwa wananchi. Unaweza kukuta pameandikwa kitu kama hicho ili kuitambulisha hotuba ya namna hiyo. Hotuba ya mwalimu mkuu kwa wazazi. Kwa hiyo utaona hiki kinakuwa ndio kama kichwa cha hotuba. Alafu sehemu inayofuata ni utangulizi. Katika sehemu hii yule anayetoa hotuba anaanza kwa kuwatambua waliohudhuria katika hotuba hiyo. Kwa hiyo utakuta saa nyingine anasema kama ni shuleni, anaweza kaanza Mheshimiwa mkuu wa shule, Mheshimiwa makamu mkuu wa shule, ndugu walimu, wanafunzi, mabibi na mabwana. Kwa hiyo anafanya utambuzi. Na kama watu wa kuwataja ni wengi kwa nafasi zao, utasikia yule anayetoa hotuba akisema itifaki imezingatiwa.
Maana yake ni kwamba kila mmoja ametambuliwa kwa nafasi yake japo hakutajwa kwa majina. Kwa hiyo kwenye utambuzi unatambua na vyeo vya wale waliopo kama wapo watu wenye vyeo mbalimbali. Vile vile unapata nafasi ya kujitambulisha wewe katika mazingira hayo, wewe ni nani? Hiyo inakuwa katika sehemu ya utangulizi wa hotuba. Hapa kuna mfano tu, na mfano nasema waziri wa kilimo, mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, wanachama wa kikundi hiki cha mazingira, mabibi na mabwana. Huo ni utambulisho, utambuzi. Nasema ni matumaini yangu kwamba nyote mu buheri wa afya. Mimi ni mwakilishi wa kikundi cha mazingira na jioni ya leo kuna jambo muhimu ambalo ningependa sote tulifahamu ili kuboresha mazingira yetu. Kwa hiyo hapa anaposema mimi ni mwakilishi wa kikundi cha mazingira, hapo amejitambulisha. Kwa hiyo watu walioko pale wanakuwa wanapata picha tu kwamba anayezungumza ni mtu kutoka wapi, ana wadhifa gani. Kingine ni kiini, ambayo tunasema hii ndio sehemu ya hotuba yenyewe. Katika sehemu hii hakikisha kuna mtiririko wa hoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hili nimelieleza pia wakati tunaangalia mada ya sehemu inayohusu insha. Kwa hata kwenye hotuba lazima uhakikishe mpangilio na mtiririko mzuri wa mawazo unazingatiwa. Ujumbe wako wote unapaswa kuwa katika sehemu hii. Kwa hiyo utapangilia hoja zako zote katika sehemu hii na kutoa ushahidi na kila kitu kama vipo. Sehemu ya mwisho ni tamati au hitimisho. Hapa kwenye hotuba sehemu hii una sisitiza yale uliyoyazungumza. Kama umezungumza kwa mfano kuhusu utunzaji wa mazingira.
Master,
Naam.
rudi kwenye kiini ya hotuba.
Kiini cha hotuba eh?
Eh.
Haya. Kwenye kiini cha hotuba nimesema hapa ndipo unapangilia mawazo yako na zile hoja zako. Umekusudia labda kuzungumzia mazingira. Hapo sasa ndo utawaeleza watu yale uliotaka wayafahamu kuhusu mazingira, wewe kama mtaalamu wa mazingira ambaye umeitwa uje kutoa hotuba. Sawa? Tumeelewana hapo? Hello?
Ndiyo.
Kwa hiyo ukimaliza sehemu hiyo ndio unakuja kwenye tamati au hitimisho, ambapo kwenye hotuba tunasema huwa kwenye hotuba huwa unasisitiza yale ambayo umeyazungumza, alafu unawashukuru wale ambao wamekusikiliza. Mwisho una waaga. Unawaaga. Kwa hiyo unaweza kusema kwa ujumla nimefurahi sana kuzungumza nanyi siku ya leo. Naomba nimalizie kwa kusema tujitahidi sana kutunza mazingira yetu kwa kupanda miti, kuzingatia usafi wa mazingira, na kwa kufanya hivyo tutakuwa na mazingira bora na yanayoendana na hadhi yetu na kulinda afya zetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Hapo utakuwa umemaliza hotuba yako. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha hotuba. Na baada ya hapo kuna maswali, lakini kipengele cha tatu katika uandishi tunachokiangalia kwa leo ni uandishi wa risala. Uandishi wa risala. Sasa risala ni kinyume kidogo cha hotuba, kwa sababu hotuba inatolewa na mtu hasa kiongozi kwenda kwa watu, lakini risala inatolewa na kikundi cha watu kwenda kwa kiongozi au mgeni rasmi. Kwa hiyo risala huwa inaandaliwa na kikundi cha watu, lakini inasomwa na mtu mmoja ambaye anawakilisha risala yenyewe. Kwa hiyo Utaona kwamba lengo hasa la uandishi wa risala mara nyingi ni kufafanua malengo ya hicho kikundi kinachoandika risala, lakini vile vile kuomba msaada. Risala nyingi zikitolewa unakuta zimeeleza kikundi husika kilianza lini na nini, mwisho wanaomba msaada. Kwa hiyo wanaosomewa risala huwa ni watu ambao wanatarajiwa kusaidia kwenye mahitaji mbalimbali. Sasa risala inaweza kutolewa na wanafunzi, wafanyakazi, washiriki wa chama fulani, mafundi na kadhalika. Na tumesema inaandaliwa na kikundi cha watu, ila inasomwa na mtu mmoja kwa niaba ya kikundi. Muundo wa risala na wenyewe una sehemu tatu. Ya kwanza ni utangulizi. Utangulizi. Hapa unasema unataja cheo cha kiongozi anayehusika au pamoja na kundi linalowakilishwa. Kwa hiyo hapa ni pale unasema, ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kukukaribisha sana hapa mtaani kwetu ili uje ujionee shughuli zinazofanywa na kikundi cha Teremka Tukaze, kikundi chenye maarufu mkubwa kutokana na shughuli zake za kijamii kinazozifanya. Kwa hiyo sehemu ya utangulizi. Sehemu ya pili ni kiini. Sehemu hii ya kiini kunakuwa sasa na maelezo ya kikundi, ndio sehemu ya risala yenyewe. Sasa hapa huwa tunabeba mafanikio ya hicho kikundi tangu kianzishwe, alafu panaonyeshwa malengo ya hicho kikundi tangu kimeanza, lakini pia tunaonyeshwa changamoto ambazo kikundi hicho kimekutana nazo, na mwisho tuna kikundi kinaomba msaada, kinaomba msaada. Na hayo ndio haya ninayosema hapa kwamba mapendekezo, historia ya kikundi na kadhalika. Kwa hiyo sehemu ya mwisho ni hitimisho. Vile vile katika risala pia kunakuwa na hitimisho. Na hitimisho katika risala linajikita zaidi kwenye kumshukuru mgeni rasmi ambaye mmemsomea hiyo risala yenu, lakini pia kumsihi asaidie kwenye kile mlichomuomba, kama ni yeye au ni watu wengine kupitia yeye, lakini mtamuomba na kumsihi. Sasa hapa kuna mfano wa risala. Inaweza kuwa ndefu kidogo, lakini unaweza kuona. Sehemu ya utangulizi nasema, ndugu mgeni rasmi, walimu, wanafunzi wenzetu, wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha 4, tunayo heshima na furaha kubwa kukukaribisha ili ushiriki nasi katika siku hii muhimu na kusikia mafanikio mbalimbali kwa kipindi chote cha masomo yetu hapa shuleni. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya utangulizi. Sehemu ya utangulizi. Anasema shukrani zetu za pekee na za dhati ziende kwa uongozi mzima wa shule na walimu wetu wote kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo wa kutufundisha, hivyo tumefundishika vyema kwa sababu tupo tofauti sana na tulivyokuja hapa. Kwa hiyo ni sehemu ya utangulizi. Ukiendelea utaona sasa aya zinazofuata katika sehemu ya risala yenyewe, kila aya inaanza na ndugu mgeni rasmi, na huu ndio utaratibu wa risala. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 120, wasichana 60 na wavulana 60. Mpaka leo tunapohitimu tupo wanafunzi 90. Kwa hiyo kuna maelezo mengi yanaendelea hapo, lakini kila aya unaona imeanza na neno ndugu mgeni rasmi. Ukiona tu hivyo tunajua hii ni risala. Ukiona tu hivyo tunajua hii ni risala. Sasa hebu tuangalie sehemu ya hitimisho. Anasema mwisho, tunaomba msamaha wa dhati toka moyoni mwetu kwa walimu, wanafunzi wenzetu na wazazi pale tulipoenda kinyume na matazamio yenu, kwani watu wakiishi pamoja tofauti lazima ziwepo. Tunatumaini Mtapokea msamaha wetu, nasi hatuna jambo lolote baya kwenu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Risala imeisha. Kwa hiyo risala inakuwa na muonekano wa namna hiyo. Kiachana sasa na uandishi wa risala, kingine ambacho kinapatikana katika mada hii ya uandishi ni uandishi wa kumbukumbu au taarifa za vikao. Mara nyingi vikao vinapofanyika, kuna kuwa na kumbukumbu zinaandikwa kwa ajili ya baadaye. Sasa taarifa za kikao tunasema hizi zinaitwa taarifa, lakini pia zinaitwa kumbukumbu. Sasa tunaziita taarifa ikiwa zitasomwa kwa mtu ambaye hakushiriki kabisa kwenye kikao, tunampa taarifa. Lakini yule ambaye alishiriki na leo yupo, sababu vikao vinakuwa na mwendelezo, yeye atakuwa anapata kumbukumbu, anakumbushwa yale ambayo yalitokea. Sasa namna ya kuandika kumbukumbu au taarifa za kikao. Sema katika kuandika kumbukumbu, mwandishi hana budi kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, ukumbuke kwamba taarifa hizi huwa zinaandikwa na katibu wa kikao. Kwa hiyo katika vipengele vya muhimu katika uandishi, kwanza kuna kichwa cha kumbukumbu ambacho kitaeleza kikao kilifanyika lini, kilifanyikia wapi na kinahusu nini, na kilifanyika muda gani, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi. Kingine kitakachoonekana pale ni mahudhurio. Kutakuwa na orodha ya watu waliohudhuria katika kikao hicho, itaoneshwa kwa majina yao. Alafu kama ni kikao cha kwanza kabisa, tutafanya uteuzi wa viongozi. Kama ni kikao cha kwanza, tukishawateua viongozi, mwenyekiti, katibu na wengine, hapo sasa tunafanya ufunguzi wa kikao. Anayefanya hayo ni mwenyekiti wa kikao hicho aliyeteuliwa. Alafu kipengele cha tano ni ajenda, yale mambo yanayojadiliwa ndani ya kikao yanaitwa ajenda. Alafu kunakuwa na kitu kinaitwa mengineyo, mambo ambayo yanaibuliwa kwenye kikao na ni sehemu ya ajenda, lakini kwa sababu hayakupitia kwa mwenyekiti, kwa sababu kanuni za vikao ni kwamba ajenda za kikao zinatakiwa zitokee kwa mwenyekiti. Kwa hiyo zile ajenda ambazo hazikupita kwa mwenyekiti, kwa mfano tunaweza kuwa tumejadili kuhusu mahafali, tumejadili kila kitu, tukafikiri tumemaliza, lakini mtu mmoja anakumbuka kwamba hatukupendekeza mgeni rasmi awe nani. Hili ni jambo ambalo lilihitaji kujadiliwa kwenye ajenda za kikao, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo akitukumbusha mtu kuhusu jambo hilo, basi mwenyekiti ataruhusu hilo jambo lijadiliwe, lakini halitaingizwa kule kwenye ajenda, litawekwa kwenye sehemu ya mengineyo kwa utaratibu wa vikao ulivyo. Kipengele cha yatokanayo. Baadhi ya watu wanakosea kwenye kipengele hiki. Yatokanayo tunasema ni yale mambo ambayo yanaibuka ndani ya kikao husika. Ndani ya kikao. Kila kikao kinaweza kuwa na masuala mtambuka, masuala yanayoibuka hapo hapo, lakini sio sehemu ya ajenda za kikao. Kwa mfano, mnaweza kuwa mmekutana kwa ajili ya kikao cha mahafali yenu. Sasa mkiwa kwenye kikao pale, mjumbe mmoja akasema, mimi nitatoa zawadi kwa ajili ya walimu. Sasa jambo hilo limetokea ndani ya kikao hicho. Halitatokea kwenye vikao vingine vyote, lakini limetokea kwenye kikao hicho. Kush, umenyoosha mkono.
By mistake.
Okay, haya. Tuendelee. Kwa hiyo nilikuwa nasema mambo yatokanayo na kikao. Kwa hiyo jambo kama hilo likitokea halitaingizwa kule kwenye ajenda wala halitakaa kwenye mengineyo, litakuwa kwenye yatokanayo. Kwa hiyo kila kikao kinaweza kuwa na mambo yake ambayo yanajitokeza tu kwenye kikao, sio sehemu ya ajenda za kikao. Kipengele kingine ni kuahirisha kikao. Tukishajadili mambo yote, basi mwenyekiti anaahirisha kikao, na sio kufunga kikao, tunasema ni kuahirisha kikao. Kwa hiyo akishaahirisha kikao atawakumbusha wajumbe mambo mbalimbali kama kuwahimiza kuwahi kwenye kikao kijacho, lakini pia wataambiwa wajumbe juu ya kikao kijacho kitafanyika lini. Sawa. Sasa tuna dakika 9, kwa hiyo tutaenda haraka haraka. Tulifikiria itakuwa saa nzima, lakini wanatoa dakika 45 45 tu. Sasa hapa kuna mfano wa kumbukumbu za kikao. Mfano wa kumbukumbu za kikao, na utaona hapa sema kumbukumbu za kikao cha kwanza cha wanafunzi wa kidato cha 4 kuhusu mahafali yao kilichofanyika tarehe hiyo imetajwa katika ukumbi wa shule kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Huu ni mfano wa kichwa cha kumbukumbu. Mahudhurio utaona kwa kuwa ni kikao cha kwanza wanaonesha waliohudhuria tu, ila ikiwa ni kikao cha pili na kuendelea tutaonesha pia majina ya wasiohudhuria kama wapo. Kwa hiyo hapa utaorodhesha majina, nasema orodhesha majina ya, utaorodhesha majina yote. Kama ni wewe hapo unaweza ukataja majina ya marafiki zako wa hapa shuleni mpaka wakafikia kama ni 10. Nimesema kama ni kikao cha pili na kuendelea utaonesha pia wasiohudhuria. Kwa hiyo utaweka majina yao hapa. Kwenye uteuzi wa viongozi anasema kiranja wa darasa aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kikao na katibu wake ni kiranja msaidizi. Wajumbe wote walikubaliana na uteuzi huo. Hapa katibu ameelezea jinsi uteuzi wa viongozi ulivyofanyika. Kufungua kikao. Kiranja wa darasa ambaye aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kikao hicho alifungua kikao mnamo saa 4 kamili asubuhi kwa kueleza wajumbe madhumuni ya kikao hicho. Ajenda, kuna ajenda zifuatazo: siku na mahali pa mahafali, kuhusu mgeni rasmi, zawadi, michango ya sherehe, uteuzi wa kamati. Hizo ni ajenda zilizotolewa. Mjadala wake sasa ndio unaonyeshwa hapa chini. Siku na mahali pa mahafali, anasema wajumbe walijadiliana na kukubaliana kwa pamoja kuwa mahafali yafanyike Jumamosi ya pili kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa ili kuwawezesha waalikwa wote kuhudhuria. Kuhusu mgeni rasmi, wajumbe walikubaliana kuwa jukumu la kutafuta mgeni rasmi apewe mkuu wa shule. Kuhusu zawadi, wajumbe walijadiliana na kukubaliana kuwa zawadi zitapangwa na kuamuliwa na kamati itakayoundwa. Michango ya sherehe, kikao kiliazimia kwa pamoja kuwa ili kupata pesa za kufanikishia mahafali, kila mjumbe apewe fomu maalumu itakayoandaliwa ili kuchangisha kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki kiasi chochote atakachoguswa mtu kuchangia. Uteuzi wa kamati, anasema wanafunzi wafuatao walichaguliwa ili wafanye mipango ya kuandaa na kusimamia sherehe ya mahafali yao. Wanafunzi hao ni, kwa hiyo haya ni majina tu ya kutunga, sio majina halisi ya watu. Inawezekana kuna watu sawa wanaitwa hivyo, lakini kwa hapa yametungwa tu. Nasema wajumbe hao walikubaliana na uteuzi huo na wakaahidi kupeana majukumu mengineyo. Wajumbe walisisitiza kwamba kamati ifanye mipango kwa kuzingatia kwamba muda uliobaki ni mfupi. Yatokanayo, mjumbe mmoja aliwaburudisha wajumbe kwa vinywaji na nyama choma ya mbuzi katika kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Yaani hiyo siku ya kikao, kumbe mmoja kati ya wajumbe waliohudhuria ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo akawa ameamua ashirikiane Na wajumbe waliohudhuria kwenye kikao. Kwa hiyo wajumbe wameenda kwenye kikao hawajui chochote, wanashangaa tu baada ya kikao wanakaribishwa kushiriki siku ya kuzaliwa kwa mjumbe mwenzao. Hiyo ndo tunaita yatokanayo. Kuahirisha kikao. Mwenyekiti aliahirisha kikao kwa kuwaomba wajumbe wengine wawe na ushirikiano kwa wenzao katika kufanikisha mahafali hayo. Kwa hiyo unaona anasema kikao kiliahirishwa saa 6 kamili mchana. Kikao kijacho kitakuwa tarehe imetajwa hapo kuanzia saa 9 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo unaona kwamba kikao kinapoahirishwa kuna msisitizo, lakini pia kuna kutajiwa tarehe ya kikao kijacho pamoja na muda wa kuanza kikao. Chini kabisa kunakuwa na sehemu za kusaini mwenyekiti na tarehe, katibu na tarehe. Watasaini lini sehemu hizi? Sehemu hizi watasaini kwenye kikao kijacho. Kwa hiyo kikao cha pili, wajumbe watasomewa taarifa za kikao kilichopita. Wakisomewa taarifa za kikao kilichopita wakazikubali, ndio mwenyekiti anatia saini, anaandika na tarehe, katibu naye anatia saini na tarehe. Hizo tayari zinahifadhiwa kwa kumbukumbu za baadaye. Kikao cha pili nacho kitafanyika na taarifa zake zitakuja kusomwa kwenye kikao cha tatu. Kwa hiyo kila kikao kuanzia kikao cha pili na kuendelea kutakuwa na kukamilisha taarifa za kikao kilichopita. Kwa hiyo ikiwa kikao kinafanyika mara ya pili na kuendelea, muundo unabadilika kidogo tu, kipengele kimoja kitaondoka. Utaona hapa kuna kichwa cha kikao, sawa, ipo kote, alafu mahudhurio yatakuwepo kote, lakini uteuzi wa viongozi inaondoka. Badala yake kunakuwa na kusomwa na kuthibitishwa taarifa za kikao kilichotangulia. Alafu tunaendelea kufungua kikao, ajenda, mengineyo yatokanayo, kuahirisha kikao, majina na saini za viongozi. Kwa hiyo kufikia hapo tumeona vipengele mbalimbali vinavyohusiana na mada ya uandishi, na hapo ndo tumemaliza kuhusu mada hiyo ya uandishi katika mada hii kwa kidato cha 4, na naomba niwashukuru kwa kushiriki katika darasa hili.